Sasa huo upendo ukamiminwa ndani ya mioyo yetu na huyu Roho Mtakatifu. Upendo ni tunda la Roho Mtakatifu kama tunao uliosiwa ndani yetu. Hiyo mbegu ilioteshwa siku ile ile ya ubatizo ndani yetu. Na kama tukisoma katika barua ya Mtume Paulo kwa Waroma sura ile ya 5 aya ya 5 anasema upendo wake Mungu Baba umekwisha kumiminwa ndani ya mioyo yetu na nani? Na huyu Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Kwa hivyo tunda lake Roho Mtakatifu ndio huo upendo ambao unasiwa ndani yetu. Tazama baba nyumbani kwako, na wewe mama nyumbani kwako, unavyoweza kuwa mtu wa upendo, mahusiano mazuri na mwenzako ni matunda ya Roho Mtakatifu yanaibuka. Tazama unavyompenda mwanao, tazama wewe mwenyewe unavyopendwa na watoto. Yanapokuwa ni mapendo, hakuna shida. Hilo ndilo tunda ambalo linakuwa ni mwongozo wa maisha yetu. Hili limewagusa watu wengi, likawagusa na watu wanao Walatini, watu wa huko wakawa na msemo wa aina yake. Nitaomba ni useme hapa, wanasema palipo na upendo hapana dhiki. Lakini watu wengine wakasema hata mbona dhiki zipo hata kama watu wanapendana. Akaongeza akasema, lakini hata kama dhiki ipo, ile dhiki itabebeka kwa sababu watu watabeba kwa pamoja. Mimi ni waombe, ni Walatini wanasema hivyo, lakini hata nkisema Kilatini hiki hakisaidii. Mimi nasema palipo na upendo hapana dhiki, na hata kama dhiki ipo, ile dhiki itabebeka. Ubi amatur non laboratur, si labor est labor amatur, ndivyo wanavyosema. Sasa sisi nasi jimbo la Morogoro, kwa nini tusionje tunda hilo? Palipo na upendo, hapo hapo upendo wetu sisi kwa sisi, upendo wetu na wadau wenzetu. Na wadau wenzetu katika kanisa ni nani? Sisi walei na sisi watawa na sisi mapadre, wote tukiwa tuko pamoja tutaweza kuonja tunda hili la Roho Mtakatifu. Hapo tutakuwa wana charismatic number one. Endapo tutabeba mzigo huu na kusema huo ndio mzigo wa Karismatiki Katoliki jimbo la Morogoro, tunaubeba upendo. Na mimi nikitoka hapa nawiwa na mtu, upendo ni deni ninalopaswa kuliendeleza, badala ya watu kulaumiana, kutukanana na kutafuta kwamba huyu ni bora zaidi kuliko huyu. Tungekuwa tunatafuta namna ya kujenga upendo kati yetu, kujenga upendo kwenye familia, kujenga upendo kwenye jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, kujenga upendo kwenye kigango chetu, kujenga upendo kwenye chama chetu cha Kikristo, kujenga upendo na mahusiano yasiyo ya kulaumiana, kutukanana na kutetana. Hapa tunda la Roho Mtakatifu hilo linaitwa tunda kweli.
Kwa hivyo tunda lake Roho Mtakatifu ambalo nitaomba mulionje hata mnapoondoka hapa, mulionje na liwe tamu kwa wote, ndilo hili upendo huanza nayo. Unaona watoto wanaimba na watu wengine waliimba na waasisi wetu walipenda na waliimba. Walipoongea juu ya Roho Mtakatifu wameruka kwa furaha. Upendo wa Mungu Baba ni wa ajabu. Wakaimba, wakaruka. Imbeni kidogo hiyo hapo muweze kusema tunaondoka. Simameni, imbeni huo upendo, lakini labda hamtaimba kama mimi ninavyotaka, lakini muimbe tu mnavyoona inawafaa. Upendo, upendo kwenye nyumba zetu, upendo, upendo kwenye jumuiya zetu ndogo ndogo za Kikristo, upendo, upendo katika vyama vya kitume, upendo, upendo kwenye karismatiki yenyewe, upendo na viongozi wetu mapadre, upendo na uongozi wetu baba askofu, upendo na watawa wote, upendo wa Mungu. Hapana, mnaona mnaipuuza. Njoni hapa. Njoni, msipuuze tunda lake Roho Mtakatifu. Tunda lenyewe ni upendo. Alafu atakuja kama Wagalatia anavyosema. Mnaiona ngumu? Kama ni ngumu, bahati mbaya, ina maana tutarudi hivi hivi bila kui. Hebu imba, imba kidogo, tumshukuru Mungu, maana tukiondoka hapa mbele mbele kwa mbele. Wengine wamekataa kwa sababu wengine wanakuja labda wanataka kuimba imba tu. Hapa tuko tunataka kujua kabisa, tumeamua. Furahi wote, jumuiya yote iliyoko hapa ijue hicho ndicho tunachotaka kuondoka nacho, ni tunda la Roho Mtakatifu.
Ni wa upendo wa Mungu Baba ni wa upendo wa Mungu Baba ni wa upendo wa Mungu wetu ni wa upendo wa Mungu Baba ni wa upendo wa Bwana wetu ni wa waweza kwenda mbele, waweza rudi nyuma, waweza kwenda juu, waweza rudi nyuma. Upendo, upendo kwa mataifa. Upendo. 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 Upendo wa Mungu Baba ni wa upendo wa Mungu wetu ni wa upendo wa Mungu Baba ni wa upendo wa Mungu Baba ni wa waweza kwenda juu, waweza kwenda chini, waweza kwenda nyuma, waweza kwenda mbele, upande upande kwa mataifa yote, upande upande kwa mataifa, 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 upande upande
Asante,
upande upande. Upendo wa Mungu wetu ni wa
asante, asante. Mungu abarikiwe, mpigie Mungu makofi kwa kweli. Tunda la Roho Mtakatifu ndilo tunaloondoka nalo, lakini sio hewani. Tunajenga Mapendo sisi wenyewe na Mungu, mapendo katika familia yetu, mapendo katika jumuiya zetu ndogo ndogo za Kikristo, mapendo katika vyama vya kitume, katika mikondo ya kitume. Upendo uwe ndio number one, hapo tutafaulu. Nakumbuka wapendwa, nilikuwa mdogo kabisa kama hivi. Nikaambiwa kama kale katoto pale, labda niliambiwa hakuna ruhusa kwenda wapi? Kwenye kanisa la wengine wakati ule. Lakini siku moja nikabahatika, walipoenda mahali nyumbani, na mimi nikaenda siku ya Jumapili, nikasikiliza wanaimba. Unajua nilipofika pale wanaimbaje? Nalipotea nisikia wanaimbaje? Mungu ni pendo, apenda watu, Mungu ni pendo. Nitaka sina nafasi kwa sababu muda hauruhusu. Basi nikakaa nikasikiliza. Mimi niliposikia wanasema sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, anipenda. Nikaingia. Nilipoingia wakaniambia, mtoto njoo njoo keti. Nikaketi. Wakasema nalipotea katika dhambi nikawa mtumwa wa shetani, akaja Yesu kunikomboa. Wakaimba tena, sikilizeni furaha yangu. Walipomaliza wakaendelea, mnazijua, sitaki kusema. Baadaye nilipotoka nikaenda, japo nilikatazwa, nikamwambia baba yangu, mimi nimeenda kule, nimesikia wanaimba upendo, kwani hiyo ina shida? Baba akacheka akaenda zake. Sasa na sisi tumekwisha jaribu kujenga uhusiano na vyama vya kitume kwa hili ambalo tunalitangaza kama kazi ya Karismatiki Katoliki. Tumeshawasiliana na maparoko kwa namna fulani, au tunasema tu hawataki. Je, tumeshawasiliana na watawa kwa namna fulani, tukawasiliana kama jimbo? Kwa mfano hii inaitwa Karismatiki jimbo, lakini unakuta mtu mmoja hapo, mmoja hapo, mmoja hapo, mmoja hapo. Hili tunda mlilolionja upendo number 1, na nyinyi wenyewe wana Karismatiki, kama mmepita mafundisho yanayohusu maombi, kuna ombi ambalo ni mzigo. Ubebeni mzigo huu, ni mzigo wa Kikristo. Hatuwezi kubembeleza. Inafikia mahali ambapo tunasema kwa kweli tunapoenda hatufiki mahali. Niseme la pili, imeandikwa hapo, aliposema upendo amesema furaha. Unaona Magalatia anasema tunda la Roho Mtakatifu ni nini? Ameongea juu ya upendo. Hiyo ni ya kwanza, alafu akaweka furaha. Tutajua kama matunda ya Roho Mtakatifu yanawapata endapo kutakuwa na furaha ndani yenu. Mtu anaenda amejiinamia, hakuna furaha inayotoka moyoni, na anasema naongozwa na Roho Mtakatifu. Akikutana na hao na hao, ndio maana anaenda anatafuta furaha mahali pengine. Je, kwa wiki hii nzima hatujaonja jambo ambalo linatuambia furaha yetu inatoka hapa? Maanake kuna kufurahi na raha. Siongei juu ya raha, Naongea juu ya furaha, maana hata mgonjwa atakuwa na furaha yake anapoona na kumuuliza Mwenyezi Mungu, huu ugonjwa ni mpango wako? Na kama si mpango wako ni nani? Kwa namna tutakavyokuwa tunapokea matukio katika maisha yetu. Yesu ametupa jimbo la Morogoro linalotiririka asali na maziwa, na kuambia hii ni kama nchi takatifu. Je, tunaonja baraka zake Mungu? Je, sisi tumekuwa ni vyombo kama Karismatiki Katoliki wa kupeleka furaha kwa watu, wala sio sisi wenyewe tu. Kila tunayekutana naye familiani, kwenye jumuiya ndogo ndogo, kwenye kigango, kwenye parokia, kwenye chama cha kitume, tumekuwa furaha kwa wengine. Nenda ukajiulize, umekuwa furaha au uchungu kwa wengine? Ni tunda la Roho Mtakatifu. Hiyo ni ya pili, nayo imesemwa moja kwa moja na huyu mtume. Sitaweza kusema yote, lakini kwa kweli sitaacha hiyo ya tatu aliyoisema. Anasema mtu anayeongozwa na Roho Mtakatifu si upendo tu wala furaha tu, ameongea juu ya amani. Unajua ndugu yangu, hata kabla sijamaliza, Yesu Kristo mwenyewe alipokuja, wanafunzi wameogopa kwa sababu aliuawa, na wakasema sasa tutafanya nini? Yule ambaye tulitaka awe kiongozi ameuawa. Kwa nini hakujizuia? Na amezikwa. Wakajifungia ndani. Kwa bahati nzuri, wakiwa na huzuni, wanataka kusali, na mara Yesu alipofufuka alikuja katikati yao akasimama, na neno la kwanza anawaambia, amani kwenu. Huyo Yesu mfufuka, huyo ambaye ametupelekea huyu Roho Mtakatifu, amesimama kati yenu siku hizi 10 na akawapa amani. Amesema amani kwenu, na hawakuamini, labda hamjaamini, lakini amani yake imekuja kwenu. Alipowaangalia hivi, na wao wakamwangalia, wakaangalia, wakafurahi mno walipomwona Bwana. Mashaka yao yakatoka. Ndiyo maana ni amani. Mnajua ndugu zangu, maaskofu wakisalimu watu kwenye ibada ya misa, maana ni viongozi kama mitume walioteuliwa pale kwa ajili ya kuwachunga ndugu pale, ndio wanao kila siku wanasalimu amani iwe kwenu. Kwa hivyo hapa Morogoro pia tunapofanya kongamano hili na ninavyofuata sala aliyoiandika na kuitunga Baba Askofu wa jimbo hili inayosaliwa kila asubuhi wakati wa misa, ninaweza kuona mchungaji kama Kristo mwenyewe mtume anavyosema kwa watu wake, amani iwe kwenu. Mmeipokea hamjaipokea? Mmeipokea hamjaipokea? Kwa nini basi tusifurahi kama wale mitume, na tukitoka kwenye kongamano hili tuhakikishe tuna dish out, yaani tunawachotea na wengine ile amani. Anayekutana nasi acheke tu na kufurahi Kwamba kuna kitu kipya kimeingia ndani yetu, amani. Ninaomba Mwenyezi Mungu, na wala sitaendelea na hayo mengine. Kuna uaminifu, utu wema, una yako tisa hapo yaliyotajwa. Ninapenda nikamilishie hili kwamba amani ya Kristo na itawale ndani yenu. Amani yake Kristo itawale nyumbani mwenu. Amani yake Kristo itawale katika jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Na nyinyi mtakuwa wa kwanza kushiriki hizo jumuiya ili muweze kudish out, muweze kuchota hiyo na kuwapatia wenzenu. Kama mwana karismatiki ambaye ni mkweli Mkatoliki, kwanza upendo ndio cha kwanza. Ya pili atachota ile furaha kwa wengine, na ya tatu atachota hiyo amani, ili amani ikishaanza kwenye moyo wa mtu ikaingie nyumbani, na pale kwenye nyumba na katika ukoo wenu amani yake Kristo ipate kuingia. Na mtajua Yesu japo amesema amani yangu nawapa, alifikia mahali pengine kwa Injili ya Luka akasema sikuja ulimwenguni kuleta amani. Ana maana sio kule kupatana patana tu hata katika uovu, eti mradi kuwe na amani watu katika ukweli wa kimungu amani yake itaingia nyumbani mwetu. Tukitoka hapa tunabeba hilo, na kama tukibeba hilo, nawaahidia kabisa kwamba mtaona matokeo yake hatua kwa hatua. Hata hivyo situmshukuru Mungu. Hata hivyo situmshukuru Mungu kwa hiki ambacho kinafanyika. Kongamano hili linawaweka sasa kuwa majasiri zaidi. Tubebe mgongoni mwetu upendo. Ukiwa huku mbele upendo, kama yule mama aliyeshuhudia zile nguo zilizokuwa zinabana zimetoweka, amevaa ya upendo. Haya, kama vile huyu mwingine aliyekuwa anatukana watu hata katika vyama akitaka kuwa ndio kiongozi, nayo inakwisha. Upendo unaingia, tunasahihishana, tunaanza upya, maana yaliyopita si ndwele, tugange sio yajayo, yaliyopo na yajayo, ili mambo yaweze kuwa mazuri. Naomba nikamilishe hapa kwa leo. Kama kuna kingine nitaweka nukta na mkato hapo kesho. Mungu azidi kuwabariki. Mbarikiwe sana. Lakini jueni kwa leo mgongoni umebeba upendo, hapa mbele umebeba furaha, alafu kulia huku inateremka amani, upande huu na upande huu amani. Kwa hivyo tukitoka tunasema nini? Upendo wa Mungu Baba ni wa. Unaweza kuvuma ukavume mpaka nyumbani. Tusidanganyane na maneno, tujue kabisa Kristo anatupenda, anapenda jimbo letu, na sisi ndio wanajimbo, na anataka jimbo liondokane na fedheha zote. Amin, amina. Najua amin maana yake na iwe hivyo. Hebu sema na iwe hivyo. Amina. Na mimi nasema asante.
Ongeza.